Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Grace Products Limited Dr. Elizabeth Kilili amewataka wazazi walezi kujenga tabia ya kuwasikiliza watoto wao ili kubaini changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili watoto hao. Dr. Elizabeth Kilili ameyasema hayo Oktoba 26, 2024 akiwa yeye ni mgeni rasmi katika mahafali ya tano kituo cha Samol Education Center kilichopo mtaa wa Mogo, kata ya Kipawa, jijini Dar es Salaam. Aidha, amewaomba wazazi waweke utaratibu mzuri wa kuwafanya marafiki watoto hao na sio maadui, kwani hali hiyo itasaidia wazazi na watoto kuwa na ushirikiano mzuri katika kudumisha malezi bora. Kadhalika, Dr. Elizabeth Kilili amewaomba wazazi kutowaogopa watoto wao, badala yake kuwa na ukaribu, kwani watoto ndio taifa la kesho ambalo litakuwa msaada katika jamii.
Ni kweli sasa hivi yani kinyago umekichonga mwenyewe alafu kinakutisha. Uongo uongo. Wazazi tumefika mahali tunawaogopa watoto wetu. Hiyo haipo sawa, haipo sawa kabisa. Na kwa nini tunakuwa hivyo? Ni kwa sababu hatuwapi pia nafasi watoto wetu ya kuwasikiliza, bali sisi tunataka tuwapeleke watoto tunavyotaka sisi. Tutafeli sana wazazi. Kizazi cha sasa hivi tutambue kwamba ni kizazi cha dijitali. Wanaangalia mambo mengi sana kwenye mitandao, wanafahamu mambo kuliko sisi wazazi wa zamani, kwa sababu hivi vitu sisi hatukuwahi kuviona. Lakini watoto wanajua kuperuzi, anajua mambo mpaka mzazi unaogopa, kwa sababu mzazi mkali sana, watumishi wakali sana, jamii, kila mtu anamnyoshia kidole. Unategemea huyu mtoto atakuwa mtoto wa aina gani? Lazima awe mvuta bangi, lazima awe na maisha fulani ya kiuni, na mwisho wa siku lazima anakugeukia wewe mzazi. Alo, alo. Na wengine wanafikia mahali pabaya. Kuna mmoja mpaka amejinyonga kabisa, amejinyonga, tumemzika jana. Nimeumia sana moyoni sana. Sisi wazazi tunasababisha wakati mwingine kuwafanya watoto wanakuwa vituko. Wazazi, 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 naomba turudi kwenye nafasi zetu, naomba turudi kwenye nafasi zetu. Tena kama hawa ambao kesho kutwa wanakwenda kufanya mitihani alafu wanarudi nyumbani na wana vituko vyao fulani. Mimi ni waombe wazazi, niweke angalizo, naomba tuwafanye kuwa marafiki zetu, na siku moja utakuja kuniambia. Nakutana na kesi kama hizi kwa sababu mimi ni mwanaharakati. Ninazunguka sana kwa vijana ambao wameshindikana. Mimi nakaa na wavuta bangi, wavuta unga, watu wa magoti, watu walioshindikana, nakaa nao, nakula nao, nazungumza nao. Sijui kama unanielewa. Nafanana nao, lakini sio kwamba niko hivyo, ila nia yangu ni kumpata yule kijana, na wengi nimewapata, nimeweza kuwavuna. Kwa hiyo ninaomba vijana hawa wasije wakaishia katika magrupu hayo. Ukiona mtoto wako ameshindikana, mimi pia nitatoa namba yangu hapa ya simu, nitafute. Na una mtoto nyumbani yuko anavuta bangi, hasomeki, haeleweki, naomba nitafute. Niko tayari kusaidiana mimi na wewe, maana mtoto wa kwako ni mtoto wa kwangu. Sawa wazazi wenzangu, tusiwaonyoshe watoto vidole, tuwakumbatie, tuwabebe, tutembee nao ili tutengeneze taifa zuri la kesho, tutengeneze viongozi bora wa kesho. Kama hapo unaona tuna viongozi wameteuliwa juzi, wadogo tu, wadogo tu, na ndio hao tunawataka. Sawa wazazi wenzangu, tuko hapo, tuko pamoja.